Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa katika soka kwa sasa ambayo imetokea jana ni kuhusiana na afisa habari wa Yanga Sports Haji Manara kutangaza kuwa amefungiwa miaka 2 kujihusisha na soka na faini ya shilingi milioni 20. Hii ni kutokana na kutofautiana na rais wa TFF ndugu Wallace Karia wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup uliochezwa jijini Arusha na Yanga Sports kuibuka na ubingwa huo dhidi ya Coastal Union, lakini Manara na Wallace Karia walipishana kauli katika eneo la VVIP. So Manara baadaye akaonekana kama amekosea na amemkosea heshima ya rais wa TFF na kuadhibiwa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni masaa machache baada ya Yanga kutoa tamko lake na kusema kwamba litamuunga mkono afisa habari wake katika kudai haki na akiamini kwamba hukumu hiyo sio sahihi, Manara ameposti hili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Manara ameposti video inaonyesha kwamba wiki ya wananchi ni tarehe 6 mwezi wa 8 2022. Lakini kwenye caption akaandika, kumbe tatizo ni hili, ha ha ha. Wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi, litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yeyote nchi hii anayenisogelea kwa kufuatilia katika Instagram, kwa watu wa football na sports kwa ujumla kunizidi. Nguvu hiyo niliyojaliwa na Mungu nitaitumia effectively kuipush hii concert kuu la kisoka. Ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushinde hili? Msifadhaike hata kidogo. Tuombe uhai, tuko dhuluma huwa haina mwisho mwema, na always haki ushinda, ni swala la muda tu. NB sipoi hata tone na tabu ipo pale pale, sana sana ndio itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na mimi ndio Bugatti. Beauty, beauty. Haya ndio maneno ya Haji Manara. Haieleweki ni kwamba hata heshimu kifungo chake au ataendelea nini, lakini amepost kauli kama hii hapo na kuonyesha kwamba hakubaliani na uamuzi uliotokea na atakata rufaa kudai haki zaidi. Lakini kubwa, amewaahidi wanayanga kwamba ataendelea kuipromote Yanga kupitia mitandao ya kijamii ili kuweza kuhakikisha wanafikia lengo lao katika kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 6, 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin Tsedei.